Wananchi wa manispaa ya Bukoba wameyasema hayo baada ya serikali kukabidhi eneo la mradi kwa mkandarasi wa kampuni ya Kajuna Investment kwa ajili ya uendelezaji ujenzi wa kituo kipya cha mabasi katika kata ya Nyanga, manispaa ya Bukoba mkoani humo.
Stendi ina matatizo mengi. Tuache swala la mvua kunyesha, matope yakajaa. Kuna matatizo mengi sana. Kwanza kuna haina uzio. Pili, hamna jengo la abiria.
Mpaka sasa hivi magari yanafika, tunakosa sehemu ya kuweka mizigo. Mnaona matope yalivyojaa, mnaona maji, mizigo ya watu tunaiweka kwenye maji. Kwa hiyo kama ni serikali tu.
Hii stendi kwa kweli ni kero na ni changamoto kubwa kwa muda mrefu. Kila kiongozi akiingia madarakani anaongelea stendi na soko. Sasa ukisaini kitu ambacho ni kero kwa kila mtu, unakuwa unaondoa changamoto na kila mtu analizika kwa nafsi yake.
Akiongea na wananchi katika makabidhiano ya ujenzi wa stendi mpya ya Bukoba kwa mkandarasi, naibu waziri wa nishati na mbunge wa Bukoba mjini Advocate Steven Byabato amesema serikali imetenga zaidi ya shilingi milioni 900 kwa ujenzi wa stendi hiyo.
Pesa yote tuliyomuomba Mheshimiwa Rais ametupatia, na pesa yote itakuja kufanya kazi katika eneo letu la stendi kama ambavyo tuliahidi na kama ambavyo tulipewa. Kwa miezi 5 tunatarajia mkandarasi atafanya kazi aliyopewa na ataikamilisha. Ilishakuja milioni 800 huko nyuma, serikali ilishaleta kama ilivyosemwa, lakini wanasema mradi mzima ulitakiwa na bilioni 18. Tutaurejea zile gharama tuzione uhalisia wake na mahitaji. Pesa yote tutakayohitaji Mama Samia atatupatia. Hana mbambamba mama. Ukiomba unapewa. Wewe eleza matumizi sahihi kwa wananchi. Pesa itakayokuja itaongeza kwenye eneo la stendi. Mradi huo wa TACTIC utatupatia pesa kwa ajili ya ujenzi wa soko.
Shughuli ambazo zitatekelezwa katika eneo hili kwa fedha hizi, moja ni ujenzi wa eneo la maegesho ya mabasi 26 kwa wakati mmoja. Mbili, ujenzi wa mabanda 9 ya kusubiria abiria, yani waiting shed. Tatu, uwekaji wa taa 5 za mionzi ya jua, na nne, ujenzi wa mitaro.
Kazi inategemea kuifanya kwa ufanisi na kwa kiwango kizuri kulingana na mkataba ulivyo.